Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana IBRAH na HARMONIZE wameamua kutupiana maneno, kila mtu amekuwa akimjibu mwenzie the way ambavyo yeye anavyoona kwamba inafaa. Na hii ni baada ya IBRAH kwenda extra mile, kuvuka mipaka na kutoboa siri kwamba kuna siku alikuwa ameishiwa kodi, akaenda kwa HARMONIZE, HARMONIZE akamuita chumbani na jaribio lake lilifeli kwa sababu IBRAH yeye mwenyewe anadai kwamba yeye ni msela na wala sio chakula. Umeona bwana, sasa hii ni issue ambayo imesababisha watu waanze kumuona kwamba HARMONIZE bwana alikuwa anataka kumfanyia nini mwenzie mpaka amemuita chumbani na vitu vingine kama hivyo. Sasa basi, kutokana na hilo HARMONIZE akaja akarespond akamjibu IBRAH kwa hiki ambacho amekisema huko mtandaoni, akiwa anadai kwamba IBRAH bwana ameamua mwenyewe sasa ajitangazie ushoga. Umeona bwana, kutokana na hiyo statement ambayo IBRAH alikuwa ameiweka huko mtandaoni. Umeona bwana, kwa hiyo jambo limezidi kuwa zito, jambo limezidi kuwashangaza na kuwaacha watu mdomo wazi kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo hakuna mtu alikuwa anatarajia au ameshawahi kudhania kwamba vinaendelea kati ya hawa vijana. Kwa mujibu wa HARMONIZE, amekuja akacomment katika page ya IBRAH kwamba you have to see a doctor brother, yani kwamba unatakiwa umuone daktari. Lakini haikuishia hapo. Haikuishia hapo, ni kwamba HARMONIZE akapigilia tena msumari mwingine kwenda kwa IBRAH akasema kwamba ukaona ujitangazie ushoga, you have to see a doctor mdogo wangu, I'm so sorry. Umeona bwana. Kwa hiyo issue ya IBRAH kuzungumza kile alichokizungumza kwamba HARMONIZE alimuita chumbani wakati alivyoenda kumuomba kodi, ni kwamba yeye HARMONIZE ametafsiri kwamba IBRAH ameamua kujitangazia ushoga, kwa hiyo inatakiwa akamuone daktari kwa sababu hayo ni matatizo mengine tena. Umeona bwana, IBRAH akaja akamjibu HARMONIZE akasema kwamba HARMONIZE, endelea kuita vijana wako chumbani, sio mimi, mimi ni msela oya we. Ameandika hivyo IBRAH kwamba amemjibu tena HARMONIZE kwamba aendelee kuwaita vijana wake chumbani, lakini sio yeye, kwani yeye ni msela. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba wamekuwa wakitupiana vijembe au wakijibizana huko mitandaoni, jambo ambalo limewashangaza watu wengi sana kwamba hey, bwana, kumbe huu ugomvi ni serious kiasi kwamba wamefikia huko. Umeona bwana? Aha. So ni issue ambayo kiukweli imewashangaza watu wengi, lakini pia maoni yamekuwa ni mengi bwana, na vitu ambavyo vinazungumziwa huko bwana sio kawaida. Yeah, so ukiwa kama mdau kuhusiana na hili, weka maoni yako katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.